Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa. Leo nataka niulize au niwaeleze kwa nini ndoa nyingi zinakufa. Sababu nyingi huchangia ndoa kuvunjika na mara nyingi huwa ni mchanganyiko wa mambo badala ya kosa la mtu mmoja. Hapa chini nitaorodhesha baadhi ya sababu kuu zinazoongoza kwa ndoa nyingi kuvunjika. Jambo la kwanza ni kukosekana kwa mawasiliano ya uwazi. Wenzi wengi hushindwa kuwasiliana kwa uaminifu na uwazi kuhusu hisia zao, matarajio au matatizo. Ukimya hujenga kuta na kuchochea migogoro midogo midogo kuwa mikubwa. Sababu ya pili ni kukosa uaminifu. Uaminifu ni nguzo ya msingi ya ndoa. Usaliti, kimapenzi au kihisia. Kusema uongo mara kwa mara au kuficha mambo huondoa imani na kujenga ufa mkubwa sana katika ndoa. Migogoro isiyoshughulikiwa. Kama wanandoa hawajui au hawataki kushughulikia migogoro kwa njia ya ustaa, migogoro hiyo hujilimbikiza na baadaye kulipuka kwa nguvu zaidi. Shida za kifedha. Pesa huweza kuwa chanzo cha mvutano, hasa kama kuna ukosefu wa uwazi kuhusu matumizi, madeni au matarajio tofauti kuhusia maisha ya kifamilia. Sababu ya tano ni tofauti za kimsingi, misimamo, imani au malengo. Wakati mwingine wanandoa huingia kwenye ndoa bila kufahamu tofauti zao za msingi kuhusu dini au malezi ya watoto au malengo ya maisha yao. Sababu ya sita, kutopewa katika majukumu kama wazazi au wafanyakazi. Wengi husahau kuwa wapenzi na marafiki wa karibu badala ya kuwa wazazi au kuwa bize kikazi. Ukosefu wa muda bora pamoja, huu nao ni mahaba. Kukosa mahaba na mvuto. Wengine huzani baada ya ndoa hakuna haja ya kuendeleza mapenzi au kukosa kuonyesha upendo, kugusa, kuzungumza kwa huruma na kadhalika, huondoa mvuto. Haya ni baadhi chache tu ambayo ningeweza kukuelezea wewe kwa siku ya leo kwamba nini kinasababisha ndoa nyingi. Mvuto au kukosa mvuto ni nini? Hili nalo linataka nalo tulipatie ufafanuzi. Hii inakuwaje na tunafanyaje? Hebu tuone katika swala la kukosa mvuto. Kukosa mvuto katika ndoa kupoje? Kukosa mvuto kwenye ndoa ni jambo la kawaida linaloweza kutokea kadri muda unavyopita, lakini haimaanishi mapenzi yameisha. Mara nyingi ni dalili ya mambo mengine ambayo hayajashughulikiwa hapo hata kidogo. Je, niwape sababu chache kuu zinazochangia kupoteza kwa mvuto na namna ya kurudisha. Sababu kuu za kukosa mvuto kwenye ndoa: maisha ya kila siku kuwa ya mazoea, kazi, watoto, majukumu ya nyumbani, kila kitu kinakuwa ratiba isiyo na ubunifu wala msisimko. Ukosefu wa mawasiliano ya kimahaba, mnazungumza tu kuhusu bili za bili, watoto au matatizo. Hakuna tena vicheko vya kimapenzi au kupeana maneno matamu. Kukosa muda wa kipekee kama mapenzi, hakuna date night, hamtembelei tena sehemu mpya pamoja, kila kitu ni cha kawaida tu. Mabadiliko ya kimwili au kisaikolojia, uoga, stresi, uchovu au hata kuongezeka kwa kupungua kwa uzito huweza kuwasili namna ya wanandoa wanavyojihisi kwa kila mmoja. Mchoyo wa hisia, kutoonyesha mapenzi kwa vitendo kama kugusana, kukumbatiana au kutamka na kupenda huondoa ukaribu. Namna ya kurudisha mvuto: kufufua mawasiliano ya kihisia, ongea kwa moyo wa wazi, muulize mwenzako, unajisikiaje kuhusu sisi, au unakumbuka enzi zile tulivyokuwa tukifanya. Tengeneza muda wa ubora pamoja. Toka pamoja hata kama ni kutembea jioni, tazameni sinema pamoja, fanyeni kitu kipya ambacho hamjawahi kufanya. Fufua kimapenzi bila presha, gusa, tazama, cheka pamoja, kumbatia kwa muda mrefu. Zote ni lugha za upendo zinazojenga mvuto tena. Boresha mawasiliano yako kwa ajili ya mwenzi wako. Jaribu kuvaa vizuri, kujipamba au hata kuonyesha kujiamini zaidi, si kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya yule uliye naye. Onyesha shukrani na pongezi ndogo ndogo. Sema asante kwa kupika leo. Napenda vile unaniangalia, nimezungumzia leo. Maneno madogo madogo hujenga moto mkubwa. Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila Ukitaka unaweza kutengeneza ratiba ndogo ya wiki ya kurudisha mvuto kwenye ndoa yako kama mpango wa mapenzi wa siku 7. Je, ungependa hiyo? Basi kwa leo naomba niishie hapo, ila usisahau kusubscribe page yangu. Tukutane tena wiki ijayo. Asante na karibuni tena. Hello. Naam.